Sasa wabinastainu alhamdulillah. Sasa iko hivi, kuna jambo nikaona nikushirikishe, na ingawa tulishai kujadili mimi na wewe kwa kitambo siku za nyuma kwamba hatuna mtoto na tunatamani kuwa na mtoto. Ukasema kwamba ikibidi basi nioe mke wa pili. Nilikataa, lakini baadaye nimeona kwamba kama wazo lako lilikuwa zuri sana kwamba nioe, na hivyo basi nikasema leo iwe siku maalum nikwambie kwamba basi nimekubali, nimeridhi kwamba nioe. Na jambo hilo sikutaka kulipitia mwenyewe peke yangu, nikasema niongee na wewe ili ulifahamu swala hilo.
Sawa mume wangu, mimi hilo kwangu halina tatizo.
Naam.
Labda tu kikubwa nikuulize swali. Je, huyo mwanamke ushampata?
Huyo muungwana, huyo bibi yupo, ni mtoto wa Kiislamu kabisa, maridhia minalaal, hana shida, na amekubali kwamba yeye yu tayari kuwa mke wa pili. Maana nilimwambia kabisa, ujue na kuoa, naenda kwa kuoa, nataka nikuoe, lakini kuna mke mkubwa. Kwa hiyo je, umeridhi, umekubali? Naye amesema yeye ameridhia kabisa. Kwa hiyo yule ulifahamu kwamba ameridhia na anakuja kwenye ndoa akijua kabisa tayari kuna mke kwenye ndoa yangu.
Mimi sina tatizo kwa sababu nilishauri mwenyewe.
Ndiyo.
Hilo kwangu halina shida, ila tu mimi kikubwa ambacho naweza kushauri, ingetakiwa kwanza kabla ya yote mpime, apime afya. Si unajua mume wangu tena akatuletea magonjwa.
Kaja kwanza tetema tetema tena.
Hilo kwangu halina tabu, lakini kingine nahitaji kumfahamu.
Sawa, basi mimi nitafanya utambuzi huo inshallah.
Okay, mume wangu sawa.
Haya, sote tuseme inshallah.
Inshallah.
Haya, inshallah.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Vipi za huko?
Nzuri.
Mbona kuja kwenye ndoa yangu rafiki yangu?
Shoga yangu, mamangu alikuwa anaumwa sana, ndio maana nilishindwa kuja, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Ila nilivyofika tu Dar es Salaam, shoga yangu nilisikia umefunga ndoa, iliniuma sana.
Sasa uliumia nini?
Shoga yangu, si unajua mimi na wewe tukiwa shuleni tulikuwa tunaitwa mapacha. Haya, vipi shemeji yangu yuko wapi?
Vipi yule bwana wako? Ashaenda nyumbani hata kupeleka mahali? Basi hata barua.
Shoga yangu mwenye bahati ya bahatiki.
Pole rafiki yangu. Lakini Mungu atakusaidia. Si yupo lakini.
Atoke wapi?
Pole shoga yangu.
Asante.
Hivi dada, umekubali kuwa shemeji ya wewe mke wa pili?
Kwani kuna tatizo gani mdogo wangu? Mimi binafsi yangu sijaona kama kuna tatizo lolote. Kwa sababu moja, mimi yule ni rafiki yangu sana. Nimesoma naye darasa moja, kwa hiyo namfahamu vizuri. Hata shemeji yako alipoleta habari za kuoa mke wa pili na akaniletea habari kwamba ni yeye, sikuona tatizo lolote. Lakini kitu kingine mdogo wangu, umri wangu na wa kwako ni tofauti sana. Na kingine pia, nyinyi ni wanawake wa mitandaoni.
Sisi ni wanawake wa dini, kwa hiyo tuko tofauti. Haya. Ndio hivyo mdogo wangu.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Zul Jalali wal Ikram. Auzubillahi wakili bismillahi al-kasri wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jamani. Alhamdulillah.
Mume wangu. Vipi? Kwa hujaniaga afu kama nini?
Kuna shekhe hapa ameniita mara moja, kuna mstari fulani katika dini yetu alitaka nikamwelekeze. Kwa hivyo ndivyo naelekea hapo.
Ah, sawa. Okay.
Sawa. Haya inshallah. Haya inshallah.
Haya, bye mume wangu.
Haya inshallah. Haya.
Haya, uende salama. Wewe kurudi basi.
Haya. Haya inshallah, baki salama.
Haya, bye.
Haya, bismillah.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Samani, Haji nimemkuta
Ah, katoka.
na mke wake.
Mke wake pia katoka.
Wewe mbona uko hapa? Haya. Basi samani, mimi nilikuwa na shida ya muhimu sana na nisaidie namba yako ya simu. Sawa. Je, ndio ile Jamila. Sawa. Ah, shukrani.
Haya, karibu tena.
Haya.
Halo mume wangu. Safi, kwema. Niambie. Kwa nini unaniuliza hivyo?